Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wananchi 30,000 wilayani Kiteto mkoani Manyara wanakusudiwa kupatiwa elimu ya kukabiliana na vitendo vya ukatili vinavyoendelea kujitokeza ndani ya jamii vikiwemo ukeketaji. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema wanaume wangeshirikishwa kikamilifu vita ya kupinga vitendo vya ukatili ikiwemo ukeketaji vingeisha.
Mila zimeisha kaa kipindi kirefu, na mtu anayetaka mwanamke akeketwe sio mwanamke mwenyewe, mwanaume ndo anataka mwanamke akeketwe. Kunatakiwa tubadilike kifikra.
Mwanaume ndo mtu ambaye anasisitiza sana swala la ukeketaji kutokana na tamaduni zilizopo katika jamii. Ukiangalia mfano katika jamii zetu sisi wanaume wakikaa huko huwa wanazungumza kwamba mtoto wako asipokeketwa labda inakuwa hakupitia zile tamaduni labda na mila za jamii fulani.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kaloleno wilayani Kiteto, Shabani Sendalo, amezungumzia ukatili katika eneo lake na kueleza jitihada ambazo zinachukuliwa kukabiliana na ukatili huo.
Ukatili wa ukeketaji pamoja na ukatili wa vipigo upo, lakini sisi kama serikali tunaendelea kuelimisha wananchi na jamii kwa ujumla juu ya ukatili huu, na tunashukuru wananchi wa Kaloleni wanaendelea kuelimika siku hadi siku.
Lakini tunategemea kuwafikia watu zaidi ya 50,000 wanaume na wanawake, lakini hasa wanawake, hasa katika hilo eneo la kuwajengea uwezo wa kuweza kukabiliana na hii hali.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Tandale kata ya Manzese wameomba barabara ya Bi Mtumwa iwekewe vivuko na alama za barabarani ili kupunguza ajali za mara kwa mara. Wakazi hao wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa waathirika wengi katika barabara hiyo ni watoto.
Ukosefu wa vivuko inaleta changamoto nyingi sana, kama matuta na umuhimu wake, maana vijana wanakimbia sana, jambo ambalo ni kawaida kugongwa watu kwa siku hata watatu wanne kawaida. Kwa hiyo matuta kwanza ndio jambo la first one ambalo linafaa kuwekwa.
Bwana, ukosefu wa alama ni mkubwa sana, sababu na asili ya ajali, watoto wanaenda chuo, wanaenda shule, unaona vivuko vinakuwa hamna, sometimes wanagongwa watoto. Kuhusu alama ni muhimu sana, na alama hamna, wenyewe si mnaona kwa alama inahitajika hapo. Kwa tunaomba serikali tufanyie mpango kama tuwekee alama na vivuko.
Alama si tunaomba ziwekwe, manake kuna watoto wadogo wanaosoma chekechea ubazi wa huku wanatakiwa wavuke, alafu kuna walemavu nao wanatakiwa wavuke. Sasa mapikipiki yanapita kwa kasi itakuwa madhara baadaye.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa serikali za mitaa wilayani Kaliua mkoani Tabora wamekumbushwa misingi ya utawala bora katika kuwahudumia wananchi na kuondoa ubadhilifu wakati wa kutekeleza majukumu yao. Kumbusho hilo limetolewa na katibu tawala wilaya ya Kaliua mkoani Tabora pamoja na wakili wa serikali walipokuwa wakiongea na watendaji hao.
Unapoizungumzia dhana hiyo ya utawala bora, huwezi ukaacha kuzungumza juu ya umuhimu wa wewe uliye na mamlaka katika nafasi yako. Ni kwa namna gani unayatumia yale mamlaka katika kuwatumikia watu? Ni kwa namna gani unayatumia yale mamlaka katika kuhakikisha unaheshimu sheria na utawala wa sheria nchini? Ni kwa namna gani unayatumia yale mamlaka katika kuhakikisha kwamba huduma unayoitoa kwa mwananchi haiwi compromise na rushwa wala ubadhirifu?
Na lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo viongozi hawa wa mamlaka ya serikali za mitaa ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa kufuata taratibu, miongozo na sheria zilizowekwa.
Kwanza kabisa nimefurahi na ujio huu na kupata mafunzo haya ambayo kimsingi yametuandaa na yametukumbusha wajibu wetu kama wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama kwa ngazi ya kata.
Katika kata ya Nhwande tutasimamia utawala bora kuhakikisha kwamba tunasimamia uwazi, uwajibikaji, ushirikishwaji wa wananchi katika kupanga na kutekeleza shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama miradi ya ujenzi pamoja na shughuli nyingine zozote zile kama ni kampeni za afya na kadhalika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sa.